Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Rahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Nas Media TV. Leo Nas Media TV ipo katika mitaa ya Kwahani, uwanja wa Farasi. Kipindi ni kipya tukishirikiana na udhamini mkubwa wa kampuni ya Abrizo Al Khayatin Mobedain. Leo tumekuja na kipindi kipya ambacho kitakwenda kwa jina la Islamic Challenge, na hapa nipo na kijana ambaye atahusika na hili swali na tutahitaji majibu kutoka kwake. Karibu sana mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi hichi, bila kusahau udhamini mkubwa wa Abrizo Al Khayatin Mobedain. Karibu sana. Mambo vipi?
Mambo poa, alhamdulillah.
Kwema kabisa. Kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kijana unaitwa nani?
Naitwa Makame Al Makame.
Ni mkazi wa hapa?
Ndio,
Tuna swali tunahitaji tukuulize.
inshallah.
Haya, ni sehemu zipi ambazo haramu kujisaidia? Ni sehemu zipi ambazo ni haramu kujisaidia? Tutahitaji ututajie sehemu tatu. Naam.
Sehemu ya kwanza haramu kujisaidia ni ndani ya masjid, sehemu ya msikitini ambayo inaswaliwa. Sehemu ya pili kwenye Kaaba.
Je, dini yetu vijana wanaishika kama inavyopaswa ama ndo vijana maji yanachemka? Swali kama tulivyolielezea kwamba ni sehemu zipi ambazo haramu kujisaidia. Taja sehemu tatu ambazo haramu kujisaidia. Pembeni yangu niko na kijana atajieleza jina na wapi anatokea. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Kijana unaitwa nani?
Naitwa Ahmed Nasor
Ahmed Nasoro, ni mkazi wa Kwahani.
wa Kwahani.
Asante sana. Swali umelisikia vizuri, unaweza kutujibu?
Nimelisikia na sehemu tatu ambazo ni haramu kujisaidia.
Ndio.
Sehemu ya kwanza ni sehemu iliyoidhinishwa kufanya ibada, kwa neno sahihi tuseme ni msikiti.
Sawa. Sahi.
Na sehemu ya pili, sehemu ambayo wanahifadhiwa maiti hasa ya Kiislamu, kaburini.
Sahi. Sahi. Sahi.
Nafikiri na sehemu ya tatu ni kwenye Alkaaba, kila mtu anapajua.
Sahi. Sahi. Katika maswali yako umejibu matatu, lakini moja umelipata. Tutakupa opportunity ya kuchagua zawadi ambayo itakukidhi wewe mwenyewe. Nina karatasi hapa, nitakuwekea uchague. Kwa hiyo uko tayari kwa hilo?
Naam, niko tayari.
Sawa. Nipo na bidada hapa. Ni kwa mara ya kwanza kipindi chetu kinapata mwanamke, lakini nimpongeze kwanza kwa kukubaliana nasi Nas Media TV ambayo iko chini ya udhamini wa Abrizo. Mimi ni Adam Ali bila kusahau, lakini nipo na kameramani wangu Muba the Prince. Kijana, jina lako nani?
Aisha Saidi Hamad.
Aisha Saidi, ni mkazi wa hapa.
Eh,
Uko tayari kutujibu swali?
ndio.
Aisha, ni sehemu gani ambazo haramu kujisaidia? Taja sehemu tatu ambazo ni haramu kujisaidia. Naam.
Sehemu ya mwanzo haramu kujisaidia ni sehemu iliyotayarishwa kwa ajili ya ibada.
Ndio.
Sehemu ya pili ni sehemu ambayo kwenye hadhara ya watu, na sehemu ya tatu ni sehemu ambayo tuseme kama kwenye vitu vinavyotumika kwa binadamu, mfano kama vile maji, chakula pia inakuwa ni haramu kwa sababu ni vitu vile vinavyotumika kwa binadamu.
Ndio. Ndio. Asante sana Aisha. Naam. Amepata nafasi ya upendeleo kwa vile ni mwanamke wa kwanza kutufungulia kipindi chetu hichi kipya cha Islamic Challenge kikiwa kimedhaminiwa na kampuni ya Abrizo Al Khayatin Mobidain. Nas Media. Amebahatika kuchagua zawadi ambayo itamkidhi yeye mwenyewe. Naam. Ukti, chagua zawadi yako. Ehe, zawadi gani?
Kofia.
Kofia. Utampa nani?
Kakaangu.
Utampa kakako, eh? Asante sana.
Sawa, utaandika mawasiliano yako hapo ili tukupigie uje uchukue kofia yako katika ofisi za Abrizo Al Hayati Medicine.
Haya, sawa, nashukuru.
Asante sana. Endelea na kipindi chetu, bado tupo katika mtaa wa Kwahani, uwanja wa Farasi. Pembeni nipo na vijana watajieleza majina yao halisi na wapi wanakaa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Hashim Bakari.
Hashim Bakari, ni mkazi wa Kwahani.
Ndio,
Na mko tayari kutujibu swali?
ndio, niko tayari kujibu swali.
Haya, swali letu lipo kama ifuatavyo: taja sehemu tatu. Taja sehemu tatu ambazo ni haramu kujisaidia. Taja sehemu tatu ambazo haramu kujisaidia. Naam.
Sehemu tatu ambazo haramu kujisaidia.
Naam.
Sehemu ambayo ya kwanza kwenye hadhara ya watu, yani tuseme kama mjumuiko
Ndio.
ninavyofahamu mimi. Ya pili, sehemu ambayo kwenye maji haya, yani tuseme maji yanaingia udhuru.
Ndio.
Sehemu ya tatu ambayo ni sehemu ambayo iko kwenye ibada ama ipo tuseme karibu na chuoni au tuseme ndio kama hivyo.
Asante sana, tukushukuru pia.
Ah.
Asante.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.